Pesa we unahitaje? Sababu ina majina mengi.
Ama mibunda.
Unaita kibunda. Kwa nini unaita kibunda mzee?
Kwa sababu kibunda ukipata sio rahisi.
Yeah.
Lakini pesa kuipata bunda, unajua bunda linki.
Yeah.
Pesa hizi 200 300 naomba tunapata tajiri.
Yeah.
Yeah, man.
Juzi kati nilipiga story na mchungaji Ananja, akaniambia kwamba wakati anafanya kazi mgodini kuna alikuwa anapata pesa ila alikuwa anaitumia vibaya kwa sababu alikuwa anaamini pesa mgodini huwezi kuifanyia maendeleo. Wewe una historia gani ya pesa mzee wangu?
Mimi mwenyewe kuna kipindi fulani nilikuwa DJ Buckets pale. Ilikuwa kila Jumatatu mimi na kama milioni 2 hivi. Nilitumia sana hela ovyo kipindi kile. Mpaka kuja kukaa hivi kutafakari nikajigundua da, kuna mistake moja mbili tatu nafanya na hii imesababishwa na mtu fulani ambaye na uwezo wa kumtoa kwenye akili afu mimi nikarudi nikawa sawa. Kwa hiyo nilivyomtoa yule mtu kwenye akili ndio haya maendeleo ambayo ninayo sasa hivi.
Yeah.
Yeah, my nigga.
Na hiyo pesa ambayo ulikuwa unaitafuta na kuichezea, yani ulikuwa unaipataje pateje? Yani hebu tuambie kidogo.
The way nilivyokuwa naipata nafanya kazi tajiri, mimi si DJ bro.
Yeah.
So kwa pale nilikuwa kama partner. Kwa hiyo nilikuwa napata hela, yani pale ndo sehemu ambayo nimeweza kujitengeneza huyu Ally B ambaye alipo sasa hivi. Hata connections zote nimezipatia pale. Lakini kwenye in terms of hela nilokuwa naingiza nilikuwa sifanyii vya maana bana. Nilikuwa nakula sana pipi kipindi kile. Sasa hicho kitu nilikuja siku moja niko mteni nikawa nakumbuka yale mabunda. Nimeona da nimekosea sana. Kama ningefanya 1 2 3 4 5 ngekuta sasa hivi sijutii hivi ninavyojutia sasa hivi.
Yeah.
Yeah, man. Ndio maana sasa hivi nimeamua kubadilisha ule mchongo.
Yeah.
Nikauweka sasa hivi kuwa negative au positive. Asumani tajiri. Sema basi mambo ya Kiingereza sio mambo yangu tajiri.
E bwana, una ushauri gani wa kifedha kwa watu ambao wanatazama sasa hivi?
Ushauri wa kifedha bana, acha kuwa na matumizi ambayo na kichwa la mguu. Acha masifa kwenye kutumia pesa. Pesa inatafutwa kwa juhudi, inatafutwa kwa spidi, inatafutwa kwa jitihada na kwa njia nyingi ngumu. So at the end of the day ni lazima uhakikishe matumizi yako ya pesa yanaenda kwa mtu sahihi. Acha sifa. Yaani pesa haitakagi sifa. Pesa inatoka pale kama kweli unatoa kama sadaka. Lakini ile sifa tu, papa mukulu shente mba kalabunda. Papa huyo kalabunda. Huyo mtu kama huyo ndio huyo baadaye lazima aje kujuta.
Yeah.
Yeah, manege.
Ila we umesema kwamba hapa nimekunukuu, umesema kwamba pesa unavyoitafuta na labda kuitumia haihitaji sifa. Ni kwamba kuna baadhi ya clip zako Instagram ukiposti kama labda unatoa hela, watu comment huwa wanasema kwamba labda unatafuta kwa unazigawa zile pesa kwa sifa. Na wewe hapa umesema kwamba pesa hautakiwi kuitumia kwa sifa.
Exactly.
Clear hiki kitu.
Sasa unajua pale unapotoa sadaka sio sifa. Ndio maana nikaweka nikasemaje, hela ni ngumu, inatafuta kwa ugumu sana. Haiwezekani nipate sifa kutoa hela yangu wakati mimi sipati hela bila kupanda kwenye meza baba nishike kiuno niamshe popo. Hela yangu ni ngumu kinyama man. So at the end of the day mpaka nimekupa hela yangu man, you deserve it bro.
Yeah.
Unaye shida.
Yeah.
Ndio maana nimekusaidia.
Yeah. Tajiri, thank you for your time bro.
Hamna noma mwanangu.
Haya.